Mtazamaji wangu, tukisonga mbele ni kwamba muungano wa walimu wa shule za sekondari nchini umepinga hatua ya serikali kupendekeza 3% ya mshahara wa walimu kutozwa ushuru kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kulingana na muungano huo, walimu wametwikwa mzigo mkubwa wa ushuru na kusalia bila mshahara wa kutosheleza mahitaji yao ya kimsingi, huku viongozi wa muungano huo wakiapa kuchukua hatua wasiozitaja iwapo serikali haitabatilisha pendekezo hilo.
We are truly shocked that the government can propose a new tax when what teachers were expecting is a salary increment. The last time teachers got a pay rise was under 2016-2021 CBA. That is the last time we got an increase. So you can see the number of years that have elapsed and the runaway inflation that is taking place in this country. So teachers are really suffering, and we don't want to go to the direction of where a single cent is removed to the balance that is left.
Tukisonga mbele ni kwamba usitisho wa muda wa mapigano kati ya